Mamia ya wavuvi na wachuuzi katika maeneo ya ziwa Naivasha sasa wanahofia kukosa kazi na samaki kupungua kufuatia agizo la kuwataka kuondoka katika eneo la Karagita. Wafanyabiashara hao wanataka serikali ya kaunti ya Nakuru kuingilia kati na kuzuia kufungwa kwa ufuo unaozingira ziwa hilo walilokuwa wakitumia kufanyia biashara zao. Ufuo huo wa Karagita uliagizwa kufungwa na mahakama baada ya mtu mmoja kuwasilisha kesi akidai ni ardhi ya kibinafsi.
Saa hizi tunasikia tunahuzunika sana kwa sababu tunasikia hii barabara ni ya mwenyewe na inafaa kufungwa. Sasa tunasikia tumehuzunika sana kwa sababu tunashangaa tunashindwa tutaenda wapi sisi kama vijana.
Na hii beach inategemea zaidi ya watu milioni 20.
Na kazi ya sasa ndio wanatetea na wanataka wafuge. Vijana wetu wataenda wapi? Hapa serikali iangalie sana.
Wengine wamechukua mikopo wakanunua pikipiki, wengine wamechukua mikopo wakanunua boti za kubebea watalii, wengine wamechukua mikopo ya kufanya mambo mbalimbali kuhusiana na shughuli katika ziwa Naivasha. Tunahimiza serikali ya Lee Kinyanjui, hii ndio wakati uongozi unatakana uonekane.